Ili kuwa mtu kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imetoa hati ya kukamatwa msanii wa filamu nchini Wema Sepetu kwa kuruka dhamana. Wema anakabiliwa na mashtaka ya kusambaza video ya ngono katika mtandao ya kijamii kupitia simu yake ya kiganjani. Hati hiyo ya kumkamata Wema Isaac Sepetu imetolewa leo Juni 11 mwaka 2019 mbele ya hakimu mkazi Mairo Kasonda baada ya upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Silivia Mitanto kudai ya kwamba mshtakiwa huyo hayupo mahakamani hapo na hakuna taarifa yoyote kumuhusu. Wakili wa utetezi Ruben Simwanza amedai mshtakiwa alifika mahakamani lakini kaumwa ghafla, hivyo ameshindwa kuingia katika chumba cha mahakama. Akitoa uamuzi huo, hakimu Maira amesema mahakama inatoa hati ya kumkamata mshtakiwa kwa sababu kama alifika mahakamani, kwa nini alishindwa kuingia ndani? Wema anakabiliwa na shtaka moja kwa moja la kuchapisha video ya ngono katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Wema anadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Oktoba 15 mwaka 2018 katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, ambapo alisambaza video hiyo ya ngono kupitia akaunti yake ya Instagram na picha ambazo inadaiwa ni picha ambazo hazina maadili, zipo nje ya maudhui yanayokubalika katika nchi yetu. Na hii ni moja kwa moja ni Uwoya Fashion and Trend. Kaa nasi, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tutaendelea kukuletea update mbalimbali zinazohusu mastaa, bila kusahau entertainment. My name is Jimmy. And this is Uwoya Fashion and Trend. My name is Jimmy. Welcome to the entertainment and all news in Uwoya Fashion.